Serikali ya Chama cha Mapinduzi imebaki genge la wachache ambao wanaamini wana hati miliki ya kutawala nchi yetu. Hawashikilizi maumivu ya wananchi. Wakiamua wao wanaamua, wanafanya bila kujali hisia za wananchi. Ndiyo sababu wanaweza kwenda Ngorongoro wakawahamisha wananchi kama wanahamisha mifugo. Ndiyo sababu wanaweza kwenda Kia wakahamisha wananchi waliozaliwa pale, waliokulia pale tangu tunapata uhuru. Unawahamisha Wamasai wa Kia. Hawa Wamasai wamekosea nini CCM? Manake hakuna kabila linaswagwa kama Wamasai. Hawa Wamasai ni ndugu zetu. Hawa Wamasai ni binadamu wenzetu. Lazima Watanzania wote tupige kelele unyanyasaji wa Wamasai unaofanywa nchini mwetu. Ukienda Loliondo, Wamasai wanahamishwa. Ukienda Ngorongoro, Wamasai wanaswagwa. Ukienda Kia, Wamasai wanaswagwa. Hawa Wamasai waende wapi? Serikali yetu haisikilizi wananchi, wao wanaishi peponi. Kwa hiyo tunaandamana, tunaitaka serikali ijifunze kusikiliza hisia za watu, kwa sababu watu ndio wanaotengeneza nchi na nchi inakuwa na utawala ambao ni serikali. Tulipomaliza maandamano kwenye majiji makubwa, hawa watu hawakusikiliza, wakatuona sisi kama machizi fulani hivi. Tukawaambia hatutachoka kuandamana kwa sababu tunaandamana kuliamsha taifa. Tukatangaza maandamano ya mikoa yote, tukaanza tarehe 22. Nikatembea kilomita za kutosha Bukoba mjini, nikamaliza mkoa wa Kagera, nikaenda mkoa wa Shinyanga, nikatembea tena, nikatoka mkoa wa Shinyanga nikaenda Bariadi, mkoa wa Simiyu, nikatembea, nikarudi mkoa wa Geita, nikatembea, nikaenda mkoa wa Mara Musoma, nikatembea, nikarudi tena Sengerema mkoa wa Mwanza, nikatembea. Jana nilikuwa nimetembea Tanga, leo nimetembea Kilimanjaro Moshi, leo tunamaliza awamu ya kwanza. Nimetembea kwa muda wa siku 8 kilomita 111 kwa miguu yangu na wapiganaji wenzangu. Napohitimisha mkutano huu, makamu mwenyekiti wa chama chetu naye anahitimisha safari ya mikutano leo, anamalizia Morogoro. Tunarudi makao makuu, tunakutana, tunapanga tena awamu ya pili kwenda mikoa mingine yote iliyobakia. Tukimaliza mikoa, hawa wakora hawasikii, tunakuja kuandamana kwenye wilaya mpaka nchi hii kieleweke. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Moshi, ndugu zangu wa Kilimanjaro, ninyi nawafahamu vizuri, ni watu mnaojitambua. Labda niwakumbushe, ukizungumza mageuzi nchi hii huwezi kuiweka Kilimanjaro pembeni, kwa sababu watu wa Kilimanjaro wanajitambua mapema. Uchaguzi wa mwaka 2015 mnakumbuka?
Ndio, ndio.
Kilimanjaro mlionyesha njia katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro. Tulishinda majimbo 7 kati ya majimbo 9. Mkoa wa Arusha kati ya majimbo 7 tulishinda majimbo 6. Tulishinda halmashauri zote za wilaya kwa maana ya madiwani, kuanzia Rombo, Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai, Siha, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, Arusha mjini, Monduli, Karatu, tukaruka Ngorongoro, tukaenda Tarime, Serengeti, tukaenda Tarime vijijini, wilaya yenyewe ya Serengeti, tukakomba mwambao wote wa mpaka wa Kenya huu. Kaskazini tunaweza. Akaja mwenda zake. Hasira ya mwenda zake na watu wa kaskazini ni namna tulivyomnyima kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Uongo kweli?
Akafanya chuki na watu wa kaskazini. Peoples, naomba utulivu. Mwenda zake alivyoingia madarakani kwa mlango wa uani, manake uchaguzi wa mwaka 2015 tulishinda kupitia Lowassa, na Magufuli na watu wake wanajua waliiba uchaguzi ule. Alivyoingia madarakani, hasira yake kawa watu wa kaskazini, wakateswa, wakaumizwa, wakanyang'anywa mali, biashara zao nyingi zikafungwa, wakaandamwa mahali popote. Mtu wa kaskazini hakupewa ajira serikalini. Ubaguzi huu dhidi ya sehemu ya nchi, dhidi ya baadhi ya wananchi wetu ni jambo ambalo halipasi kukubalika na lazima tulipinge kwa vitendo vyetu. Sawa sawa. Sasa siasa nchi nzima ikavurugwa, taifa likabakwa. Hawa CCM unawaona leo wakashiriki dhambi hiyo, kuwatesa watu wa Kilimanjaro, kuwatesa watu wa Arusha. Lakini tunasema aliyekutangulia amekutangulia tu, hata ukimfanyia hiana atakupita tu. Tunajitambua Arusha, tunajitambua Kaskazini, tunajitambua na tunamshukuru Mungu. Watanzania wengine wote sasa hivi wamepata akili timamu, wako vizuri sana, wanajiandaa kufanya mabadiliko makubwa ya nchi yetu mwaka ujao. Sawa sawa jamani. Mbeya wako tayari, ukienda Rukwa wako vizuri, ukienda Songwe, Tunduma kule wako balaa, ukienda Kagera balaa, ukienda Mara, ukienda Mwanza, ukaenda Sukuma Lendi yote, Watanzania wameamka. Chama pekee kilichobaki ambacho ni tumaini la Watanzania ni Chadema. Chadema ni chama ambacho tulivumilia mijeledi ya mwenda zake kwa miaka 6. Tulivyorudi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, Magufuli alijua, CCM alijua, wakajua tukienda kwenye uchaguzi mwingine na Chadema wanatupiga asubuhi. Wakaamua sio kuiba kura, wakaamua kuiba uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo mwaka 2020 ni sawasawa hatukuwa na uchaguzi. Watu wangu wa Kilimanjaro mmeona, tukaletewa viongozi vichaa, tukaletewa madisi ambao wanastahili kuwa magereza, vibaka kabisa kabisa. Watu wamechomwa misumari, watu wamepigwa shoku za umeme kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Hai, huyu mwehu huyu Sabaya, na serikali inajua na hawakuchukua hatua. Tumevumilia yote haya kwa sababu tunajua iko siku Mungu ataleta neema katika nchi hii, tutaibadilisha utawala huu wa CCM. Siku sio nyingi tunakwenda kuandika historia ya nchi hii. Ndugu zangu wa Kilimanjaro, siku zote mmekuwa mfano wa watu wapambanaji, sio wapambanaji kwenye biashara peke yake, wala sio wapiganaji kwenye elimu peke yake, wala sio wapambanaji kwenye imani peke yake. Ninyi ni wapambanaji wa kila idara. Kwenye siasa mnapambana wanangu, kwenye elimu mnapambana, hata kwenye kusali mnapambana, uwe Muislamu uwe Mkristo. Ukiwa mtu umetoka kaskazini, wewe ni mtu wa mapambano, kwa sababu tumezaliwa katika ardhi ya mapambano. Kwa hiyo nawatia moyo, tusiendelee kulalamika, tuchukue hatua. Hii biashara ya kuendelea kulia lia hii haitusaidii. Tunahitaji kujenga ujasiri wetu wakati wote, tusimame tuweze kuhesabiwa. Kilimanjaro imeshajitambua, kinachosubiriwa ni kufanya finishing. Nendeni kajipange kwenye mitaa yenu, nendeni kajipange kwenye kata zenu, kwenye vijiji vyenu. Chama cha Mapinduzi hakina tiba, ni kukiondoa. Hakuna lugha tunaweza tukazungumza na chama hiki ikaeleweka. Sisi tunapaswa kutazama mbele zaidi. Nimezunguka nchi yote hii, sio mara moja. Kila mahali unakokwenda Watanzania wanalalamika. Kuna mahusiano mabaya sana kati ya serikali na watu wake.
Watanzania asilimia kubwa wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote, Watanzania wanalalamika sana. Kila mahali kuna uonevu. Wamasai wamekuwa mfano wa pekee, wana maonevu ya ziada, lakini ukienda kwa wachimbaji wadogo wadogo wanalalamika, ukienda kwa wazee wanalalamika, ukienda kwa vijana wanalalamika. Tuna serikali ambayo haiwezi hata kubuni sera za kiuchumi zikazoweza kuhakikisha ajira kwa vijana wetu. Kila mwaka taifa letu linazalisha zaidi ya vijana 1,600,000 kila mwaka. Wako wanaomaliza darasa la saba wanatupwa mtaani, wako wanaomaliza kidato cha nne wanatupwa mtaani, wako wa kidato cha sita wanatupwa mtaani, wako wanaomaliza vyuo hivi vidogo vidogo vya diploma na vyeti wanatupwa mtaani, wako wanaomaliza vyuo vikuu wanatupwa mtaani. Serikali haina mkakati wowote wowote unaopimika na kuelezeka wa kuondoa tatizo la ajira katika nchi hii, kwa sababu ajira inatengenezwa na uzalishaji. Kiingereza unaita production. Serikali yetu ni ya matumizi, consumptive, sio serikali ya uzalishaji, production, productive. Matokeo yake hakuna maeneo mapya ya kiuchumi yanayoweza kuvuta, kuattract watumishi vijana wanaomaliza kwenye elimu mbalimbali. Watu wa Moshi ni mashahidi. Hii miaka ya nyuma Moshi ilikuwa ina viwanda kibao. Kilimanjaro ilikuwa na kiwanda cha magunia, mnakikumbuka? Kulikuwa kuna Coffee Curing hapa Moshi, kulikuwa kuna Kibomex na viwanda vingine chungu nzima viliajiri watu kwa maelfu. Leo tunaagiza kila kitu kutoka China. Tumekuwa na serikali ya hovyo ambayo haiwezi kufikiria namna ya kujenga viwanda vya ndani na kulinda wawekezaji wa ndani. Kila kitu tunaagiza. Sindano za kushonea tunaagiza, nyuzi tunaagiza, nguo tunaagiza. Asante mama. Toothpick tunaagiza. Alafu hatujiulizi haya mamilioni ya vijana tunawazalisha nchi hii wanakwenda kuajiriwa na nani? Tunapoagiza mali kutoka Kenya, maana yake ni kwamba tunawapa ajira vijana wa Kenya. Ukipita maduka ya Tanzania leo hapa Moshi, 80% ya bidhaa zinazouzwa kwenye maduka ya Kilimanjaro na Arusha zote zinatoka Kenya. Uongo kweli? Why? Watu ni soko. Ukiwa taifa lenye watu wengi, faida yako ya kwanza ni idadi ya watu wako. Hiyo ni idadi ya uchumi, ni idadi ya soko. Angalia vichwa vyote hivi leo vitakula, leo vitakunywa, vitavaa, vitalala. Hii ni biashara, ni soko. Tumepata uhuru wa nchi hii, tuna watu milioni 9,600,000. Leo tuna watu milioni 64. Tanzania tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje. 90% ya mafuta yanayotumika Tanzania yanaagizwa kutoka nje kwa fedha za kigeni. Hii tuna akili matope kweli kweli. Ni nini kinachozuia kuweka sera za makusudi za kuhakikisha mafuta ya kupika yanazalishwa na viwanda vinavyojengwa nchi hii? Kilimanjaro angejenga kiwanda cha mafuta kwa sababu watu wanakula mafuta. Arusha angejenga kiwanda, Mwanza, kila wilaya ina uwezo wa kujenga kiwanda cha mafuta, tukatoa ajira kwa watu wetu. Why? Kwa nini serikali haisimamii?